Ayo TV na millardayo.com. Wizara ya Madini imesema itaendelea kuisimamia sekta ya madini ili endelee kuwa na tija kwa wananchi wote, hasa kwa kuzingatia sekta hiyo imekuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa la Tanzania. Akizungumza hii leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2021 wakati akifungua mkutano wa wauzaji wakubwa wa madini uliofanyika Dar es Salaam, Waziri wa Madini Dotto Biteko amesisitiza ya kwamba sekta ya madini ina mchango mkubwa wa ukuaji wa uchumi. Mkutano huo umeshirikisha pia wataalamu kutokea mamlaka za serikali zinazosimamia sekta hiyo.
Nenda rudi bila kufanya chochote hamumuoni, ila siku mkiona wachimbaji wadogo wamekuja, tunakwenda kuwaondoa kwa sababu ni eneo la mtu. Jamani, huko lazima tuseme hapana. Na sisi Chamber of Mines mtusaidie, mtu yote anayetaka leseni ya kufanya utafiti aje. Ni kweli modality tulikuwa tunaitumia zamani ya kuona makampuni makubwa yako yanafanya utafiti, inawezekana hayaji kwa staili hiyo, lakini maombi ya leseni yako mengi, na ni nia yetu kuwakaribisha sana watu wote wenye nia kuja kufanya utafiti waje, tuungane nao tufanye kazi. Na hizi kazi za utafiti jamani, ni kazi ghali na ni kazi ambazo fedha yake sio lazima uipate, unaweza ukaipoteza. Na watu wengi sana wamekuwa na hofu ya kupoteza fedha zao. Nataka nikutoe wasiwasi mwenyekiti pamoja na wajumbe wa Chemba kwamba serikali itaendelea kuwavutia watafiti wote wa madini hapa nchini waje wawekeze, kwa sababu tafiti nyingi kwa kweli kwa kiwango kubwa hatua za mwanzo zimeshafanyika. Sisi tulishafanya utafiti huko nyuma na tulisaidiwa na hao hao wakubwa huko mbele. Tukafanya utafiti wa nchi nzima. Tumebakiza QDS nadhani mbili tu kwa nchi nzima. Makampuni yote yanahitaji kutumia pia taarifa tunazo GST, mnaweza kukaribia mkazitumia za kwetu. La pili ni financing ya miradi. Ni kweli tunayo changamoto ya mabenki ya nje kuona ukakasi wa kufadhili au kufinance miradi yetu ya uchimbaji madini. Lakini habari njema tulionayo ni kwamba mabenki yetu ya ndani sasa yameitikia wito huo na yameanza kutoa fedha kwenye miradi mikubwa ya uchimbaji madini. GGM watakuwa shahidi. Migodi kama Shanta, migodi kama mgodi mwingine huko wa graphite hapa Mahenge unaitwa Mahenge Resources, wamepata finance hapa ndani kutoka kwenye benki yetu za ndani. Mradi kwa Lindi Jumbo wamepata finance kutoka kwenye benki zetu za ndani. Na mabenki yetu tumekutana nayo, tumezungumza, tukakubaliana, jamani, sasa ifike wakati mabenki na nyinyi mkubali kuungana. Unajua kampuni kama GGM au Barrick unaweza ukakuta wana fedha wanakuwa funded na mabenki hata matatu, lakini mabenki yetu ya ndani wanashindana hata kufadhili hii miradi. Akiona NMB ameenda pale CRDB anarudi nyuma. Nia yetu ni kuwafanya hawa sasa na wao waungane waweze kufanya co-financing. Tutaendelea kuwapa elimu kwa sababu ya mazingira tulionayo ni muhimu sana, tuendelee kuwapa elimu. Na Chamber of Mines niwape changamoto. Tafuteni muda, mkutane na association za mabenki, muambie shida zenu. Najua fedha mnazohitaji ni nyingi, lakini mabenki yetu kwa kiwango kikubwa yana uwezo wa kuifinance miradi hiyo. Jingine ni impractical local content requirements ambayo amezungumza mwenyekiti kwamba kuna mambo yako kwenye local content hayatekelezeki. Naomba mtuambie ni mambo gani, tuyaone kwa pamoja. Na tumewaletea hapa tume, watakuwa na nyie leo, na mimi niwaombe leo zungumzeni kila mnachokusudia kusema. Mimi naweza nisiwe na nyie, nimewaletea kila aina ya mtaalamu wa wizarani na wa tume ya madini kwa ajili ya kuchukua hayo mambo tuweze kuyafanyia kazi.
Awali, mwenyekiti wa Chemba ya Madini Mhandisi Philbert Rweyemamu amesema pamoja na mambo mengine yote kuna haja kubwa ya wadau wa madini kujadiliana na kuangalia namna bora ya kuongeza migodi mipya ya uchimbaji wa madini na kuongeza mitaji kutoka katika masoko ya hisa ya nchi za nje.
Nimemwomba waziri akaangalie zile ambazo tunaziona ni changamoto. Ya kwanza ikiwa ni kwamba utafiti wa madini nchini tunauona umepungua, na madini kama binadamu unaanzisha mgodi mwisho unaofunga baada ya madini kuisha. Kwa hiyo kama hakuna migodi mipya ambayo inajengwa, ina maana matokeo tunaona hapa yataisha baada ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi hiyo tunaona ni changamoto. Ya pili ni mitaji ya kuanzisha migodi. Mitaji ni ya muhimu sana, na mara nyingi mitaji inatoka nje kwa sababu soko letu la hisa la Dar es Salaam halijafikia kiwango hicho. Ya tatu ni kinachoitwa local content requirement. Tunajua Lazima wazawa wafaidi na matunda ya mazao na migodi iliyopo, lakini kuna vipengele fulani ambavyo inabidi vilegezwe ili kazi ifanyike kwa ufanisi zaidi na isiwape shida wale ambao ni watekelezaji wa sheria hiyo. Nimesisitiza kuwa lengo kubwa la Chamber of Mines ni kuhakikisha kwamba inafanya liwezalo ili sekta ya madini katika nchi inakuwa. Kwa hiyo tunajikuta tunawiwa na wajibu wetu kuishauri serikali pale tunapoona kwamba kuna kitu ambacho kama kingefanyika basi ufanisi ungekuwa bora zaidi. Na ni kwa nia hiyo na madhumuni hayo tumeomba kikao na waziri ili iweze kuweza kutoa mawazo yetu. Nimesisitiza pia, ukiangalia muundo mzima wa sekta ya madini, kuna wachimbaji wadogo, kuna wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa.